Kila timu ina kuna plani yake. Nategemea timu gani wanacheza nao mechi na timu gani wanakutana nayo. Kwa sisi kesho tunacheza mechi kwa kuheshimu Yanga. Tuko kwenye plani yetu nzuri, nini tufanye ili Yanga tuweze kuwazuia kesho. Kwa hiyo nadhani kesho mtaona burudani nzuri ambayo hamtarajii kuiona siku ya kesho. Tutaipata kesho. Sema tumetoka kushinda mechi na Pamba, na kushinda mechi na Mashujaa. Nadhani kesho tutaendeleza ambacho tukifanya kwa Mashujaa na Pamba. Yote kwa yote tusubiri dakika 90 tuone nini kitatokea kesho. Siku ya kesho wachezaji wote wako vizuri. Hamna tutamkosa siku ya kesho. Wote wako vizuri na wote wako tayari kwa ajili ya mechi ya kesho.
Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri katika mchezo wa kesho dhidi ya Yanga Africa. Kila mchezaji ana ari ya kuhakikisha kesho anaenda kupambana kwa ajili ya kutafuta matokeo kwa timu yetu ya Tabora. Kama nilivyotoka kusema, kama timu tumejiandaa vizuri wachezaji wote, lakini ukisema kwenye safu yao ya ushambuliaji, ni kweli wana safu nzuri ya ushambuliaji, kila mtu anafahamu hilo, lakini mwalimu nafikiri atakuwa ameandaa approach nzuri ya kwenda kuhakikisha tunaweza kuwazuia ili wasiweze kupata magoli au kutufunga goli lolote. Yeye ndo anajua mfumo jinsi wa kutengeneza, na sisi kama wachezaji, ina maana tutaenda kufata kile ambacho mwalimu wetu anatuagiza tufanye. Lakini katika kuzuia ushambuliaji sio swala la mabeki tu, ni swala la timu nzima, kuanzia washambuliaji kwetu mpaka nyuma. Ina maana tukicheza kwa ushirikiano, naamini kila kitu kitakuwa vizuri. Ni kweli hilo lilizungumza hapo. Ukiangalia mabao 9 katika mechi 10 sio nanili nzuri kwa washambuliaji. Ndio maana baada ya kuondoka mwalimu ambaye alikuwepo, mwalimu alokuja amekuwa akitufanyisha sana mazoezi ya finishing kuhakikisha tunaweza kupata nafasi nyingi ili tuweze kuzitumia. Na ukiangalia katika mchezo ulioisha dhidi ya Mashujaa tumetengeneza nafasi nyingi lakini hatukuweza kuzitumia. Lakini ni kitu cha msingi unapotengeneza nafasi nyingi. Kwa na imani katika michezo ijayo kwa watu wote ambao tunacheza eneo la ushambuliaji, nadhani tutafanyia marekebisho kuhakikisha tunaenda kufunga magoli mengi kila mchezo. Ni kweli wao wametoka kupoteza, sisi tumetoka kushinda. Wao ni timu kubwa, kila mtu analitambua hilo. Ina maana kesho watakuja kupambana kuhakikisha wanatafuta matokeo ya ushindi, lakini sisi tumeshinda. Ukitoka kushinda unapata kujiamini zaidi. Ina maana mechi ya kesho itaenda kuwa nzuri kwa pande zote, kwa sababu wao wametoka kupoteza, wanahitaji kurekebisha. Sisi tuna ushindi, tunahitaji kuendelea kupata ushindi.